Mheshimiwa mbunge, mama yetu na dada yetu na kiongozi wetu, kwanza tukupe pole kwa safari ndefu. Tunaamini ulikuwa kwenye majukumu mengi ya kitaifa, na mara baada ya kufika katika eneo lako hili la ubunge ukasema moja kwa moja na kwenda kuwaona wananchi wangu ambao wamepatwa na janga la kuunguliwa soko lao. Sisi tunakushukuru sana na tunasema Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Lakini Mheshimiwa mbunge, tuseme tukukaribishe rasmi na tukupe taarifa fupi tu, kwa sababu tunaamini una mambo mengi ya kitaifa. Taarifa za awali ambazo ulikuwa umezipata kupitia katika uongozi wa kata Iganjo, lakini pia na wale ambao umewaacha katika ofisi yako ya kibunge za kuunguliwa kwa soko hili. Soko lenyewe ndio hili kama unavyoliona, lililokuwa limeungua, lililokuwa katika muonekano huu. Na wahanga katika soko hili ni wafanyabiashara ndogo ndogo, akina mama, akina baba na akina kaka wapatao 220. Lakini mara baada ya kuipata taarifa yetu ya janga ambalo lilikuwa limetupata usiku wa kuamkia Ijumaa, siku hiyo ya Ijumaa asubuhi ulikuwa pamoja nasi kupitia ofisi yako ambayo umeiacha hapa jijini Mbeya. Tunashukuru kwa ushirikiano waliotupa mpaka tumefikia katika hatua hii. Mimi niseme kama kiongozi wa kata Iganjo, watu ulioweka katika ofisi yako ni watu sahihi kwa ajili ya kutatua changamoto za watu walio katika jimbo lako. Katika hilo. Lakini la pili, mama yetu, sisi tukushukuru kwa hatua ambayo uliamua kulifanya soko letu sasa mara baada ya kuungua liwe katika muonekano wa soko ambalo ni bora na la kisasa. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Tunashukuru sana kwa msaada wako ambao uliamua kubeba wewe peke yako kama mbunge wetu, lakini soko letu limefikia katika hatua hii ambayo tunaamini kwa jinsi ambavyo umejipanga pamoja na ofisi yako, kwa jinsi ambavyo ulitukubalia, soko letu litakuwa la kisasa na zuri zaidi. Kabla sijakukaribisha uweze kuzungumza na hao watu waliopo katika eneo hili, ndugu zangu, naomba nimalizie pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu ya Tanzania, lakini na mbunge wetu. Tukiwa katikati ya janga hili, tulipata taarifa pia kwamba kata ya Iganjo tumeweza kuingiziwa shilingi milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili na ofisi katikati katika sekondari yetu ya Hayombo. Niwaombe tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mbunge wetu anatimiza majukumu yake vizuri, kwa usahihi na kwa wakati. Mama yetu, mimi nacheleaga sana kukuita mbunge, nasema dadangu, karibu sana sana katika Iganjo, kata ya Iganjo. Naamini utakuwa na neno la kuzungumza.
Mbeya oye! Uyole Kati safi! Safi! Kwanza kabisa niwape pole sana dada zangu, mama zangu, kaka zangu na baba zangu kwa changamoto hii iliyowapata. Poleni sana. Asante. Poleni sana sana sana. Asante. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, mimi nilikuwa mbali ndio nafika sasa hivi na ndio nimekuja hapa ili nije niwaone. Poleni sana. Asante. Lakini cha kwanza ni washukuru kwa utulivu mliokuwa nao baada ya janga hili la moto kutokea kwenye soko letu hili. Wakati mwingine majanga kama haya yakitokea huwa tunahamaki sisi kama binadamu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna hata mmoja wetu aliyeumia kwa janga hili lililotokea. Lakini niwape pole kwa vitu ambavyo vimeungua kwa sababu huwa mnaviacha hapa sokoni. Lakini pia niwape pole kwa miundombinu ambayo imeharibiwa, ambao vilikuwa ni vile vibanda vyetu hapa. Poleni sana. Asante. Lakini pia niwashukuru kwa uvumilivu tena, kwa sababu baada ya kupata mawazo ya hapa na pale kuona kwamba soko hili lijengwe liwe bora zaidi kuliko lile lililokuwepo, lakini mmekuwa wavumilivu kwa sababu mngesema sisi hatuwezi kusubiri na mambo kama hayo. Kwa hiyo mmeruhusu zoezi hilo lifanyike ili tupate kivuli wote chini ya vichwa vyetu. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa uvumilivu huo. Lakini pia niseme nimepokea shukrani za Mheshimiwa Diwani ambao naamini ameongea kwa niaba yenu, pengine wachache wenu watapata fursa pia ya kuzungumza mawili matatu. Nimepokea shukrani zenu, asanteni sana. Nimepokea pia baraka zenu, naamini mlianza nazo na mnaendelea nazo. Maombi yenu ni ya muhimu sana ili mbunge wenu niendelee kuwa salama. Lakini sasa amezungumza jambo moja Mheshimiwa Diwani hapo ambalo ni muhimu nami nilizungumze kwenu wana Iganjo.
Tulieni basi, naomba tusikilize kwanza.
Iganjo oye!
Iganjo oye! Uyole Kati safi. Safi. Nami nilete salamu za pole kwenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, nilikuwa huko kwa ajili ya majukumu mengine, lakini mama anawapa salamu nyingi sana. Jana baadhi yenu mnaweza kuwa mmemsikia wakati akizungumza kuhusu wanawake. Ni safari hii Mungu ametusaidia tumepata rais mwanamke. Lakini rais huyu si kwamba tunamuita rais mwanamke na nini. Huyu sio mwanamke wa kawaida, ni mwanamke wa shoka. Anafanya kazi nzuri. Mojawapo ya kazi nzuri alizozifanya ni ile aliyozungumza Mheshimiwa diwani hapa. Sisi Mbeya mjini kwa kata zote 36 tumeletewa madarasa ya sekondari 87. Na katika hayo tumeletewa bilioni 1.720. Maana yake bilioni 1 milioni 720. Ni fedha nyingi sana. Maana yake mama huyu ametuondolea sisi mzigo wa kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wetu watakaofaulu kwenda kidato cha kwanza mwakani Januari. Ameagiza fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya kata zetu zote kwa kadri ya mahitaji yetu. Kwa hiyo hapa kwetu Iganjo tumeletewa milioni 40 yajengwe madarasa mawili ili wazazi tupunguziwe mzigo wa kuchanga mpaka watoto wetu kuingia shuleni, na wakati mwingine utaambiwa mtoto wako inabidi asubiri kidogo hata kama amefaulu. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta hizo pesa, tena ameleta mapema ili watoto wetu wote kwa wakati mmoja watakaokuwa wamefaulu waingie madarasani. Kwa hiyo habari hii ni ya hapa Iganjo, lakini na kata zingine habari ni hizi hizi kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Sawa jamani, Kazi zinafanyika. Lakini sasa kwa sababu Mheshimiwa diwani amezungumza kuhusu madarasa, lakini tumeletewa fedha kwenye maeneo mengi, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye miundombinu. Kwenye miundombinu tumeletewa bilioni 1. Kwa huku Iganjo hatujafika sana, lakini fedha zinaendelea kuja na msiwe na wasiwasi. Na tunayafanyia kazi yote tunayoyaona kwenye jamii na yale pia tunayoambiwa. Barabara ambazo hazipitiki tulishapita sana huko na sisi tunazifahamu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mvute subira, mambo mazuri yanakuja. Lakini tunaposema yanakuja kwamba tuwe na matumaini, sio kwamba hayo matumaini hayana mahali pa kusimamia, yanapo. Kwa nini? Kwa sababu fedha hizi tunazozungumza kwamba zimeshafika za madarasa milioni 40, zingine zinaendelea kuja. Za barabara zetu za mitaa zimeshafika bilioni 1, na huko barabara magreda yanapishana. Hata kama hapa kwetu hayajafika bado, lakini yatakuja, msiwe na wasiwasi. Lakini pia kituo chetu cha afya hapo Igawilo nyuma kabisa hapo, sasa inaenda kuwa hospitali ya wilaya. Tumeshaletewa zaidi ya bilioni 1.6 mpaka kukamilisha hapo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja na yanaendelea kuja. Na haya yanayotokea hapa Iganjo yanatokea na sehemu nyingine. Kwa hiyo wana Iganjo, wana Mbeya mjini, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mimi huko ninakopata fursa ya kuzungumza kwa niaba yenu, huwa nampa salamu zenu kwamba kina baba wa Mbeya wanasema wako na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kina mama wa Mbeya wanasema wako na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Vijana wa Mbeya wanasema tuko vizuri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, salamu tunazifikisha na mimi nazileta kwenu, mzipokee salamu zake. Na hata hivi tunapojitahidi kuboresha ili soko letu lililoungua, hata kama fedha mtasema ni mbunge wetu ametusaidia, lakini pamoja na mbunge kufanya, hapa huwezi kuacha kumtaja Mheshimiwa Rais. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi ni mmoja wapo wa wasaidizi wake. Kwa hiyo tunayoyapata huku kupitia mimi yanatoka kule kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Nione mikono ya watu wanamkubali Mheshimiwa Rais hapa.
Kwa jina naitwa Tumaini Mjojo. Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo mamarishe hapa Uyole ya Kati. Jambo la kwanza nipende kukushukuru sana mbunge wetu. Mungu akubariki mama Pijire.
Uyole ya Kati, natoa hizi shukurani. Tunasema tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Na sisi tunaendelea kukuombea. Mungu akupe maisha marefu zaidi na zaidi, na baraka zetu uzipokee, kwa sababu kila mmoja mmoja anaomba kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Sisi tuko pamoja na wewe, utaendelea kuongoza milele na milele yote. Lakini kama unavyoona bado huku tunajikanyaga kanyaga. Nafikiri mama utaendelea kutufikiria. Asante sana mama. Asante sana.
Subiri Jonas Shitambala, ni mkazi wa jirani, lakini ni mfanyabiashara ndogo ndogo katika soko letu hili. Mama, tunashindwa tusemeje? Mimi hapa ni kiongozi. Najua ulivyopewa taarifa kupitia diwani wetu, nawe ukusita kumsikiliza. Ndio inavyotakiwa katika uongozi. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kusikia kilio cha wana Uyole. Tunashukuru sana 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 kwa yote ambayo unafanya na hili hapa ambao umefanya na mengine ambayo utaendelea kuyafanya, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja nawe, kwa sababu unalotenda si ya kwako wewe, bali unaiangalia jamii. Biblia imesema hivi, wewe ni mtumwa wa watu. Kwa hiyo tunaomba uendelee na utumwa huo, isije ikafika kipindi kaanza tena kujiinua kusema kwa sababu wananipa sifa hizi, ila wewe endelea kumchuchumilia Mungu, fanya kazi kama ulivyotumwa. Tunaomba sana, kwa sababu wananchi wameshaona kazi yako. Naomba hata kama sehemu nyingine na kwenyewe watakapokuita usisite. Mimi niko hapa kwa ajili ya biashara, lakini nipo mtaa mwingine. Tutakapokuita Ibara, karibu tena.
Amina.
Mungu akubariki sana sana sana. Asante. Nimezungumza kwa niaba ya uongozi wa mahali hapo pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo mahali hapa. Tunashukuru sana sana sana. Tunashindwa tuseme neno gani ambalo litakuwa linakizi yani yale ambayo umefanya, lakini tunabaki na neno moja tu kusema asante.